Hii leo imekuwa ni siku kubwa sana humu nchini, sababu siku ya leo Kenya imekuwa mgeni na Kenya imekuwa ikiyaleta pamoja mataifa ya Afrika kote. Bara la Afrika limeingia humu nchini marais zaidi ya 20, wajumbe zaidi ya 20,000 wakiwemo wageni wa kimataifa, nchi za Ulaya, wote wamefika humu nchini sababu ya kongamano ambalo ni la mazingira na vile vile la tabia nchi la Afrika, kutafuta suluhu la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hii leo Rais William Ruto amefungua kongamano hilo, na kama ambavyo naona kulikuwa na wageni wengi kweli ambao walifika kwenye jumba la kimataifa la mikutano la KICC. Siku ya leo tunazungumza naye Dr. Kalua Green ambaye ni kinara wa chama cha Green Thinking Action Party, ambaye vile vile ni mwanamazingira hatari sana humu nchini. Asante sana, ni vizuri sana kupatana nawe na karibu kwenye NTV.
Nashukuru sana kuwa nami na kunialika.
Shukran sana. Tuanze na gari ambalo tumeliona, ni kwamba naelezwa kwamba unahusikana sana nalo gari hili. Hebu tueleze kuhusu gari ambalo lilimbeba rais kutoka kwenye ikulu ya Nairobi hadi KICC.
Gari hilo ambalo limembeba rais ambaye aliliendesha yeye mwenyewe ni gari ambalo ni la Kikenya, linaitwa Autopax Air EV yetu. Ni kampuni ambayo yule CEO ni Mkenya, msichana mdogo wa miaka 24 ambaye amefanya kazi na magwiji wa ulimwengu kufanya mambo tofauti ili kuhakikisha tuwe na gari la Kikenya, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ajabu ni kwamba linatumia kama shilingi 2 kwa kila kilomita, lina uwezo wa kwenda kilomita pengine 200, na ile yenyewe analoliendesha linaenda kilomita kama 300. Ni la Kikenya na litakuwa likitengezewa hapa Kenya kwa mara ya kwanza katika eneo hili la Afrika. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu rais ameonyeshana na amekuwa kielelezo kikuu ili kuonyeshana kwamba kumbe inawezekana, na halipo lolote ambalo linazidi kuonyeshana kielelezo kutoka kwa kiongozi wa nchi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Daktari, wengi wanajiuliza, je, gari hili ni kama la pesa ngapi hivi?
Bado linaendelea kupangiliwa na nafikiri litakuja kuwa kwenye maeneo ya milioni 1.7 hivi. Bado linaendelea kupangiliwa, manake zile CKD kits bado zinaendelea kupangiliwa ili zifike, lakini ukiondoa gharama ya kuleta likiwa limeundwa kamili, basi utaona litakuwa pengine milioni 1.7 hivi ama milioni 1.5 kwa lile ambalo ni la kilomita 200. Ni gari ambalo limeundwa la Mkenya wa kawaida kuweza kuli afford na kutumia katika majukumu ya kawaida ya kila siku,
Na sababu naelewa kwamba unahusishwa karibu sana na gari hili. Je, kulifikaje hadi rais mwenyewe akakueleza kwamba nataka kutumia gari ambalo naelezwa ni la kampuni ambayo unahusishwa nayo?
ambalo hatulijui kwa mara nyingi wa Kenya. Nafikiri tunaye rais mbali na siasa na mbali na mawazo ambayo watu wa Kenya wengi wanayo, nafikiri tuko na rais ambaye ni wa kiajabu. Manake jana ama juzi tulikuwa na ile parade ambayo ilipangiliwa na Electric Mobility Association of Kenya, ambaye mwenyekiti ni ndugu yetu Hesbon na wanakamati wengine. Baada ya kuonyeshana magari ambayo yepo, ambayo yanatumika hapa Kenya, magari yanatumika kwa taxi, basi kiongozi wa ofisi ya rais ambaye anahusika na masuala ya kum advise president maneno ya mazingira, basi akaona kuna gari la kwanza la Kikenya, gari jipya, na ikawa hivyo hivyo likaelekea mpaka Ikulu, na rais akalipenda na akaamua anataka kuonyeshana uongozi kwa kulitumia lile gari ambalo analitumia sasa. Kwa hivyo amelitumia jana, amelitumia leo, bado ni lake, analitumia na ataendelea kutumia, inaonekana kulingana na jinsi ambavyo anafanya. Na kuna magari mengine pia yaliyoko pale na pikipiki za stima pia ambazo anazitumia. Kwa hivyo ametumia gari la Kikenya ambalo nilivyosema CEO ni msichana mdogo 24 year old ambaye amefanya kazi, ni safari ya miaka 7 kufikia kiwango ambacho tuko sasa hivi. Na tulivyo hapa, Rais bado yuko hapa anaendelea na kazi ya uongozi na zile bilateral discussions, na gari lake linamngojea, ataliendesha mwenyewe kuelekea nyumbani. Mungu ni wa ajabu.
Shukran sana. Najua kwamba ulikuwa ukuje kwenye studio zetu, lakini unamsubiria rais aweze kwenda na gari, kisha sijui kama utakuwa ukienda nalo nyumbani au utampa rais liwe lake.
Naam, ndio hivyo. Bwana, mchezo mbaya huo bwana, gari la rais kwa sasa.
Shukran sana. Sasa tuingilie masuala ambayo yanazungumziwa pale kwenye ukumbi wa KICC.
Nashukuru Mungu.
Swala gani nzito ambalo limezungumziwa siku ya leo ukasema Kenya sasa iko kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala ya tabia nchi imepewa kipaumbele?
Yapo mambo mengi ambayo yametajwa, mambo ya vijana katika eneo la Afrika kwa jumla, manake 70% ni wananchi ambao wana chini ya umri wa miaka 30, na wa vijana walilete mawazo mengi ambayo walisema tuhusisheni katika uongozi, tuhusisheni, msitufunze tu kazi ambazo ni ama zile skills. Tumejifunza skills miaka mingi, sasa twataka kazi, tuonyesheni kazi. Masuala mengine ambayo yalitajwa pia kwa vijana wa Afrika na hasa wa Kenya, imetokezea kabisa kamilifu kana kwamba wale viongozi ama mamilionea watakaotokea katika nchi za Afrika wajao, mamilionea na mabilionea watakuwa ni wale wanajihusisha na kazi za agriculture ama ukulima. Kwa hivyo hilo ni jambo limetokea vizuri, na ukulima ambao unahusika ni ule ambao utawahusisha vijana, kwa sababu maneno ya mabadiliko ya tabia nchi, a third ama 1 kwa 3 maeneo hayo hali ya ukulima imeathirika kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi vijana wamesema tuhusisheni. Wamesema pia ya kwamba wangeliomba zile research na innovation ambazo wamekuwa wakizifanya, wanaomba ili ziweze kukamilishwa na kupewa hela ili waweze kuendelea na kazi ambao wanaifanya. Hilo ni jambo moja. Wale nao ambao ni indigenous community wanasema jameni, msije mkiita nchi yetu eti kuna bare land, land ambayo haitumiki. Tuhusisheni, tuna mambo ambayo tunaweza tukafanya tukajihusisha ambayo yatatibu mabadiliko ya tabia nchi. Nchi mnayoitumia kwa maneno ya kutumia kama sola, mnasema ni nchi ambayo ni nchi tupu ama bare, inahitajika mno kwa kazi ambazo ni tofauti, na sisi pia tunahitaji, lakini tuhusisheni sisi. Wale civil society nao walitaja umuhimu wa kuhusishwa katika maneno tofauti, na alikuweko Bwana Mithika na wengine ambao waliongea masuala ya muhimu ambayo yanahusu civil society. Manake lazima katika kila jambo la maendeleo iwe kila mmoja mwananchi anahusishwa kwa njia moja ama nyingine, ili tuwe na perspective tofauti. Kiongozi wa mambo ya agriculture katika ulimwengu na pia wale ambao wako kwenye AU, African Union, pia walitaja umuhimu wa agriculture, ambapo innovation ama kutumia miundo ya kisasa kuweza kuendeleza maneno ya ukulima ni jambo muhimu. Ukisikiza haya mambo yote yanataja kuhusu maendeleo, yanataja kuhusu maisha endelevu ya mwananchi wa kawaida, jinsi ambavyo wanaweza wakafanya kazi na kupata kazi na kuwezesha maendeleo katika kazi zao za kawaida. Kwa hivyo ni mambo yametajwa.
Naam.
Jambo lingine ambalo limetajwa la kipekee ilikuwa ni jambo la ile carbon credits.
Sisi na ulimwengu hakuna tofauti ya mzungu na mtu mweusi. Weusi wetu na weupe wao ndio kwa sababu sisi sote ni binadamu. Kwa hivyo hakuna mtu aliye mkuu kuliko mwingine. Jinsi ambavyo tabia nchi inawaumiza wengine sehemu zingine, ndivyo inavyotutesa huku nasi. Basi nasi tuna solution ambayo iko. Ukiangalia katika nchi yetu ya Afrika, zetu za Afrika, sisi tuna contribute about 4% only ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia zile emission. Ukija Kenya ni 0.00 kufikia jinsi ambavyo tunafanya. Basi kama sisi tuna tiba ambayo ni kuweza kuwa carbon sink, hatuwezi tukawa tunaendeleza maneno ya carbon sink na njia ya kuwasiliana ni kama tunatarajia wale watupe. Sisi ndio tuko na solution. Hivyo basi inabidi tuuze carbon sinks zetu na solution jinsi tunavyoitaka hata zaidi ya ulimwengu.
Shikilia hapo.
Naam.
Shikilia hapo, sababu umeguzia swala la ukulima na kusema kwamba karne ijayo swala la ukulima litakuwa kipaumbele sana na vijana wahusike sana katika masuala ya ukulima.
Naam.
Lakini humu nchini, na tunajua rais anafuatilia swala hili la tabia nchi sana, mabadiliko ya tabia nchi, lakini swala la ukulima halijatiliwa maanani. Bajeti ya Wizara ya Kilimo sio kubwa ikilinganishwa na vile ambavyo wale wako pale wanasema. Hii inamaanisha nini kwa Kenya?
Inamaanisha tuko na nafasi ya kuanza kufikiria jambo ambalo tukalifanya. Kama ni kweli jinsi ambavyo vijana wenyewe walitaja, viongozi kutoka ulimwengu mzima wametaja na wamesema kwamba mamilionea watakao kuwa ulimwengu ujao itakuwa ni vijana wanaojihusisha na kazi ya ukulima. Inamaanisha kulingana na mpango wa serikali jinsi ambavyo wamesema, sasa ni kutoka kwenye action, kutoka kwenye plan kwenda kwenye action, kuonyeshana biashara endelevu ambayo inahusisha vijana, na nafikiri wameanza tayari serikali. Ukilinganisha na nchi, nimeongea na watu kutoka nchi karibu 20 sasa hivi kufikia leo, na wanatusifia, wanasema Kenya jameni, mko mbele, eti mko na mbolea mnapatia wananchi, manake hii itaweza kuwezesha kazi kuendelea zaidi na mavuno kuzidi. Kama nilivyotaja, a third of harvest ambayo tunapasa kuwa nayo production imepunguka sababu ya maneno ya tabia nchi. Hivyo basi wakianza na kazi ya mbolea itaendelea na mambo mengine. Tumesema kama nitakupatia mfano ambao uko kwenye renewable energy na kutengeza magari ambayo ni ya stima na kutumia zile battery ambazo ni za siku hizi. Ukituma zile raw materials zinazotumwa ulimwengu kwenda sehemu tofauti ni billion US dollars 11. Lakini tukifanya processing hapa katika nchi zetu za Afrika itakuwa 7 trillion US dollars. Inamaanisha kwenye ukulima pia ni vile vile ya kwamba mara nyingi tunatuma vitu nje ya nchi ambavyo viko na raw materials. Itamaanisha tunaweza tukasongesha ukuzaji, tunaweza tukaongezea mavuno, tunaweza tukasisitiza kuongezea kazi kwa mara dufu, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho Afrika tumekuwa tukikikosa. Kisha bwana, sehemu za nchi zilizo kule, kitu ambacho kimoja nimekiona, muungano wa nchi zetu za Afrika. Sisi tuna maadui wawili tu. Kuna adui mmoja mdogo na kisha kuna adui mmoja mkubwa. Adui mdogo ni sisi wenyewe, kukosa kuwa na muungano baina ya sisi viongozi wa Afrika. Tunaanza kufikiria eti adui yuko huku ndani, hivyo tunatumia huyo adui mdogo anatutenganisha. Lakini tukisha shikana pamoja, Afrika, Kenya na nchi zote za Afrika tukishikana pamoja, tutaweza kumpata adui yule mkubwa ambaye ako kule nje, ambaye ndiye adui wa Afrika. Tuko na nchi nyingi ambazo zinasaidia nchi za Afrika kwa ukweli, bila jambo la kawaida, na hiyo ni sawa.
Naam.
Lakini zipo nchi nyingi ambazo haziheshimu Afrika.
Kule kutengana kwetu kunatufanya wana take advantage na wanakaa na hela ambazo tumekuwa tukitarajia. Kama sasa kuna bilioni dola 100 ambazo zilitajwa miaka tangu COP21, sasa tunaenda COP28, hazijawahi kutolewa hata kidogo, kwa sababu wanatuchukulia tu kimzaha. Na nafikiri muungano wetu wa nchi za Afrika ndio utakaofungulia watu na wananchi jambo la kipekee, na kama vile kiongozi wetu wa Kenya alivyofanya ya kwamba kumezinduliwa fund mpya ya maneno ya agriculture, maneno ya tabia nchi, upanzi wa miti na maswala tofauti. Nafikiri hicho kitakuwa kielelezo ambacho dunia nzima itatuheshimu na kuanza kutuangalia kwa njia nyingine ama macho mengine tofauti.
Daktari, lakini umesema kwamba adui wetu saa zingine ni sisi wenyewe. Rais hii leo amesema kwamba umeme ambao tunatumia humu nchini zaidi ya 90% ni ule ambao tunaita kwa kimombo clean energy. Lakini majuzi tumekosa stima, umeme katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. Wageni ambao wanakuja kwenye kongamano la siku ya leo wakawa wenyewe hawawezi kuingia hata humu nchini. Hii inamaanisha nini kwa nchi kama Kenya ambayo inajivunia ikisema kwamba 90% ya umeme ni clean energy?
93% wala sio 90 pekee. Inamaanisha tuko na uwezo wa umeme na pia ni katika Afrika nzima, kwa sababu tuko na huo uwezo. Nilivyosema maadui ni wawili, ni kwamba adui mmoja ambaye ni mdogo mno ni kazi ya uongozi wetu wenyewe na kuchukua responsibility. Kama jambo limefanyika ambalo si zuri na si sawa, tunaomba msamaha. Kama kuna ulegevu wa utendakazi kwa kiongozi yoyote, anachukua huo wakfu wa kusema jameni, nisameheni, ama ajiondoe katika kazi kabla ya Wakenya kumuondoa yeye mwenyewe. Itamaanisha to take responsibility. Kama tutadeal na maneno ya mabadiliko ya tabia nchi, kama itamaanisha tushikane na tuungane, itakuwa lazima kuwe na personal responsibility, kutakuwa lazima kuwe na corporate responsibility, kisha tutaweza kufikia ile ambayo inaitwa international responsibility. Kwa hivyo maswala yale madogo madogo,
Kalua, kwa hivyo Kalua unasema kwa hivyo Waziri Kipchumba Murkomen, waziri wa uchukuzi, anastahili kujiondoa?
sijasema hivyo hata kidogo, manake hili ni jambo bado linaendelea kutafutiwa ni kipi ambacho kilitokea, na bila shaka naamini kila Mkenya atakuja kujua ni kwa nini kulikuwa na jambo kama shirika kama la Kenya Power and Light. Ni shirika ambalo linapasa kuwa na faida kubwa kabisa. Naamini kwamba viongozi tulionao wana nia ya kufanya mazuri, lakini jambo likitokea ambalo si la kawaida, basi na Wakenya wajuzwe, manake makosa hutokea, bali tukificha makosa hatutakuwa tukijijengea nchi yetu.
Shukran sana.
Lazima kidonda kiitwe ni kidonda, alafu tutafute jinsi kitakavyotibiwa. Hiyo ndiyo kuendeleza Kenya yetu kwa njia ya kila mtu kujitolea na kujiandaa kufanya kazi mhanga ili Kenya yetu iendelee. Wa vijana wetu hawapasi kukosa kazi, ndugu yangu. Vijana, kina mama wetu hawapasi kukosa kazi, lakini inamaanisha kila mtu afanye kazi ambayo anatarajiwa kufanya.
Kalua. Daktari, nikuulize hivi, sababu tumeelezwa huenda tukawa na mvua ya mafuriko ile Ninyo, huenda ikawa yaja mwezi huu au ujao, lakini kama kawaida mafuriko ambayo huja humu nchini ni kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, lakini kwa sasa hatujaona kwa vyovyote vile serikali.
Naam.
Wewe kama kiongozi humu nchini unafanya nini kuhakikisha kwamba mvua ambayo itanyesha kwanza itachukuliwa na kuwekwa vizuri na vile vile mafuriko hayatakuwa humu nchini?
Hili ni jukumu letu kila mmoja, wanahabari kuwajuza, maredio, kila mtu anayesikiliza, kujuza watu maeneo tofauti, zile local stations, kuwajulisha watu chameni, mvua yaja, na kuna umuhimu wa kusanya maji ambayo tunapitana nayo kila wakati. Borehole zaidi ya 65% hazifanyi kazi.
Kuna mtindo mpya ambao umetokea, wanasayansi wanasema ile borehole recharge system. Maji yote ya mvua yanaelekezwa kwenye borehole zetu. Ikawa ile yield ambayo ilikuwa ni 2.5 inaweza kwenda mpaka 15 cubic meter increase. Nimelifanya jambo hili kwangu na inawezekana kila mtu kulifanya kwake. Maji kukusanywa, kujuza Mkenya wa kawaida akipewa habari, taarifa, jinsi ni yepi watakayofanya, mimea gani watakayopanda, mbegu ni ipi itakayofaa, mbolea ni ipi ambayo ifaayo. Mkenya sio mtu wa kutarajia tu apewe. Mkenya ni kujuzwa na kuonekana kwamba viongozi wote katika nchi yetu ya Kenya, kila mtu aliye kiongozi, shamba lake alifanye kuwa kielelezo kwa wale majirani. Viongozi wetu machifu katika nchi yetu ya Kenya wanaofanya kazi nzuri ya upanzi wa miti wafanye mengine ya kuonekana. Hili ndilo jambo litakalo tofautisha nchi yetu ya Kenya. Katiba nayo lazima tuiangalie ili iweze kubeba maswala ambayo yanapasa kuwa husika kwa kila Mkenya. Maswala tunayoyataja kufikiria maneno ya kubadili katiba si jambo la mzaha, si jambo ambalo la kuchukuliwa kwa urahisi. Ni mambo ambayo yataweza kupeana msingi wa kufanya mambo ambayo yanafaa. Haifai kuwa wafisadi tunapitana tu nao kwa barabara ni kama ajabu tu, jambo tu la kawaida. Tunapasa kuwa na mambo ambayo yataweza kutofautisha nchi yetu ya Kenya na kufanya yanayofaa, jinsi ambavyo viongozi hasa rais anavyofanya, na tuache maneno ya siasa ambazo hazitatuwezesha kwenda mbele. Shida za Wakenya zinapaswa kuwekwa mbele, kipaumbele, kwa sababu Kenya ni sisi tutakayeibadilisha. Hakuna mwingine atakayetokezea kufanya hili jambo. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu mkuu, vijana wa Kenya tuanze kujichukulia kazi ambayo tunapasa kufanya. Tuwe na imani na msingi uliepo wa kisheria, na tukiwa na msingi unaofaa, mengine yatakuwa rahisi tu, hatutakuwa na shida yoyote.
Daktari, kuna swala ambalo ni swala nyeti humu nchini la ukataji miti. Marufuku ambayo ilikuwa imewekwa imeondolewa sasa na Rais William Ruto ambaye mlikuwa naye siku ya leo na anatumia gari ambalo wewe unalifahamu sana. Je, marufuku haya kwa wakati aliondolewa ulipinga sana. Unaendelea kupinga kuondolewa kwa marufuku ya ukataji miti humu nchini?
Naendelea kulipinga, naendelea kuinua mkono na kuwasalimu na kuwashukuru maafisa wa koti kwa kusimamisha hili jambo. Ni jambo ambalo nimeliandika, nimelitaja, nimehusika katika maeneo ya kuzuia haya mambo, na naamini ya kwamba koti haitakubali hili jambo kama hili kuendelea, kwa sababu, na nawaomba, kwa sababu sipasi kuongea jambo ambalo liko kwenye koti. Tunapasa kufikiria kama sasa hivi jambo kama lile la carbon sequestration, carbon trading ambalo limefanywa, itakuwa miti ina faida ikiwa imesimama bila ya kukatwa. Linaudhi sana mno ya kwamba maafisa ambao wamepewa kazi ya kutunza miti wanapeana barua ambazo zinazidi zile ambazo ziliweza kupeanwa. Niliumwa roho sana kupata hata maafisa wakiniambia, Kalua bwana, ni kweli tumefunguliwa kufanya hii kazi. Ilikuwa tu ni sehemu ndogo 5,000 kwa sababu ya maagizo ya koti. Lakini viongozi wametufungulia, wanapeana barua zingine zinazozidi zile ambazo zilipeanwa. Wamefanya mambo ambayo si ya kawaida, na pia wakapeana pia na mabarua ya kusema bwana, sio siasa tu, sio kuongea tu. Mimi nawaomba jameni, walioko na jukumu la kuhakikisha kwamba misitu yetu imetunzwa na hali ya mazingira, jameni, fanyeni tu kazi kwa sifa na utukufu wa Mungu. Haifai kuharibu maisha ya watu wajao ambao ni vijana wetu, na itabidi sheria msingi. Pasipo na msingi wa kisheria wa kufanya jambo, hautatarajia hata siku moja kufaulu. Watu watatafuta njia za panya kuzitumia ili kubomoa sheria.
Rais mwenyewe anasema kwamba sababu kuu ni kwamba kuna miti ambayo imezeeka na ambayo inastahili kuvunwa. Miti ambayo ukiingia baadhi ya misitu humu nchini, miti imeanguka kule ndani, kulifungwa watu kukata miti.
Miti hii inaozea ndani ya misitu. Unakubaliana kwamba kuna baadhi ya miti ambayo inastahili kuvunwa?
Msemo wangu wa hayo mambo nimeutaja kabisa. Nchi kama Canada ambayo ina asilimia karibu 60-70 ina uwezo wa kufanya kazi tofauti, na wako na nchi kubwa mno ambao wamepeana misitu ya kuweza kufanya kazi ya sustainable harvesting ama logging. Nchi kama vile Amerika wamepeana kampuni za kipekee kufanya kazi, asilimia yao ya misitu iko juu. Nchi kama zingine kama Finland wana asilimia zaidi ya 60, wana uwezo wa kutuma na kufanya kazi ambazo zinapatia watu biashara endelevu na vijana kupata kazi. Nchi yetu ya Kenya jameni, tuko na asilimia 10 ama asilimia 8, alafu tree cover ni 12.1. Jameni, utaanza aje kujikata mguu wako kutengeza ule mwingine? Ni heri tutafute mbinu mwafaka ambazo zitatusaidia. Tukiendelea na kazi hii na kupanda miti, asilimia imefika 32, itabidi itawezekana kufanya kazi tofauti ambayo inaweza ikakata miti. Kwa sasa hivi mbinu mwafaka ndizo tunapasa kuzitumia ili nchi yetu iende mbele, na ni jambo limetajiwa hapa, limeangaziwa, na naamini ya kwamba litaweza kuwafunza watu tofauti. Upo uwezo wa kufanya biashara tofauti ambazo ni endelevu kuliko kujikata mguu eti unajaribu kujitengezea mwingine na unajaribu kuiba kutoka kwenye mfuko mmoja wako ukitia kwenye hela zile kwenye mfuko mwingine. Na ni jambo ambalo bila shaka
Naelezwa Kalua, naelezwa kwamba nina dakika moja tu, nikupe tu dakika hiyo moja kuwasilisha ujumbe wako kwa rais kuhusiana na kongamano la siku ya leo ambalo linaendelea wiki nzima.
wiki hii namshukuru Rais kwa sababu uwepo wa ile summit ambayo iko hapa Kenya imefanyika kwa sababu yake mwenyewe. Aliwaomba viongozi waongee sauti moja, akaongea umuhimu wa Afrika kupewa ile financing program. Ametia sahihi ule mkataba wa kuweza kukua na climate change act ambayo iko tayari na imepelekwa bunge. Kuwashukuru pia wabunge kwa kuipitisha na kuweza kufanya iwe sheria. Namshukuru kwa sababu ya mambo tofauti. Naomba tubadilishe na tutoe mambo ya siasa mbali na maendeleo, hata ingawa siasa ni maisha. Na namshukuru na naomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuanzisha ile funding ambayo katika kila kaunti ina hela ambazo zitatumika. Ni jambo tofauti kabisa, litafanya mengi. Cha muhimu awaangalie watu ambao wanacheza na kazi jameni, waondolewe, wapelekwe mbali.
Shukran.
Kenya yetu, vijana wetu wanahitaji maendeleo. Msingi unaofaa na utiwe, na tuendelee vema kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Shukran sana. Shukran za dhati sana mwanamazingira Dr. Kalua Green, kinara wa chama cha Green Thinking Action Party, ambaye amekuwa mgeni wetu siku ya leo, ameketi kwenye KigodaChako na kusema nasi hapa ndani ya NTV Jioni.
Nashukuru.
Shukran za dhati wewe mtazamaji wetu wa NTV kwa kutazama kipindi cha siku ya leo na taarifa zetu. Taarifa zinaendelea mwendo wa saa 3, kwa hivyo usiende mbali, ubarikiwe sana.